Naam, bila shaka uburi wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ametangaza kutoa zawadi ya shilingi 50,000 kwa kila Mtanzania aliyezaliwa siku ya Disemba 21 mwaka 1994, siku ilipoanzishwa gazeti la Nipashe, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 21 tangu kuanzishwa kwa gazeti hilo nchini. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Dr. Mengi amesema gazeti hilo limefanya kazi nzuri kwa ushirikiano wa wataalamu wa fani mbalimbali kwa uweledi mkubwa, hivyo vijana hao waliozaliwa tarehe hiyo ambao watapatiwa kiasi hicho cha fedha baada ya kuzingatia utaratibu maalum utakaochapishwa kwenye gazeti la Nipashe kuanzia juma lijalo.
Kila kijana aliyezaliwa hapa Tanzania aliyezaliwa zile tarehe 21 Disemba mwaka 1994 nitamzawadia shilingi 50,000. Na utaratibu wa kufuata ili uweze kupata zawadi yako utakuwa unaandikwa kwenye gazeti la Nipashe kuanzia wiki ijayo. Na ningeomba vijana wote ambao waliozaliwa tarehe hiyo wasome gazeti la Nipashe ili wapate utaratibu wa kupokea zawadi yao. Huu utaratibu utakuwa kwenye gazeti la Nipashe tu, sio gazeti lingine ama sio chombo kingine cha habari cha IPP Media. Ni Nipashe peke yake.
Tuendelee na Kurasa. Idadi kubwa ya vijana waliojitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura nchini Tanzania wametakiwa kujitokeza kupiga kura za kuchagua madiwani pamoja na rais ifikapo Oktoba 25 mwaka huu na kuachana dhana ya kujiandikisha ili kupata kitambulisho pekee. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na wadau kutoka asasi na mashirika mbalimbali yanayohamasisha vijana ushiriki katika mchakato wa uchaguzi mkuu ili kupata viongozi sahihi kwa maendeleo ya nchi.
Jiandikisha watu wengi sana. Ndio tulivyoanza kupata hivi vitambulisho, walichukua wengi kwa sababu tu ya kitambulisho na hawakupiga kura, na mwaka 2010 ndio kupiga kura kukaenda chini zaidi. Kwa hiyo mwaka huu tumejikita zaidi kwenye kusaidia watu kujua umuhimu na thamani ya kura yao, na tunatumaini inaweza ikaleta mabadiliko hasa kwa vijana. Mimi naona tuna matumaini nao makubwa kuliko hata watu wazima kama sisi, lakini vijana wakiinuka wengi mambo yatakuwa, hata mabadiliko yenyewe tunayotegemea yanaweza yakatokea.
Tunafanya kazi katika mikoa 8 kama alivyosema, na katika hiyo mikoa vijana tumewaengage kwa sababu tumeanzisha mitandao ambayo ni mitandao 80 ambapo kila mtandao una vijana 20. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tumeengage vijana, jumla wanakuwa sasa vijana 1600.
Zipo sababu nyingi vijana walitaja, lakini ukweli tumeanza kuona kuanzia kwenye mchakato wa kujiandikisha, vijana wengi sana wamejitokeza kujiandikisha. Kwa nini? Pamoja na sisi na wadau wengine, naweza kusema hata hamasa ya vijana kama kawaida tumekwisha zoea zinakuaga zimamoto.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imetakiwa kufanya jitihada za kukuza lugha ya Kiswahili kwa kuweka kipaumbele katika ufundishaji katika shule za sekondari nchini ili wanafunzi wengi zaidi wajiunge na vyuo vya elimu ya juu na kusomea Kiswahili ili kupata fursa ya ajira katika nchi mbalimbali duniani kupitia lugha ya Kiswahili. Wakizungumza na Kurasa hii leo jijini Dar es Salaam, wanafunzi wa shule za sekondari wamesema iwekwe sera madhubuti ya kuhamasisha wanafunzi pamoja na wananchi kwa ujumla kufahamu fursa za kielimu na kiuchumi zinazopatikana kupitia lugha ya Kiswahili.
Kutokana na maelezo ya Profesa Ernesta Mosha wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alisema kwamba lugha ni uchumi. Kwa mantiki ya kwamba ukuaji wa lugha huenda sambamba na ukuaji wa uchumi. Kwa sisi hapa teknolojia yetu bado iko chini sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kupata wataalamu wa hizo teknolojia katika lugha yetu ya Kiswahili, wakati hata katika lugha za kigeni bado hatujapata wataalamu.
Serikali kama serikali ndio inabeba mzigo wote wa kutumia lugha, kwa sababu tukishaharibu mfumo wa lugha tunaharibu pia mfumo mzima wa elimu na mifumo mingine yote. Kwa mfano sekta kama biashara zote zinakuwa zimeharibika. Kwa hiyo serikali inapaswa ifanye jitihada za kukuza lugha yetu, za kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano kama sasa hivi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna watu wanasoma level ya juu, stashahada ya juu kabisa ya mwisho, wapo 32 ambao ni maprofesa, baadaye watakuja kuwa wanafundisha Kiswahili. Sasa ingekuwa serikali inaonyesha jitihada, ingekuwa serikali inaonyesha kipaumbele na ipa kipaumbele lugha ya Kiswahili, wangeendelea bado kutafuta watu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa na bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa.